Naitwa Tuhuvila Faith Thomas Nyimbo, ni kamati ya utekelezaji, niko wazazi cha tawi la Kivukoni, tawi namba 1. Umemsikia mama akasema Ikulu iko Ilala, kwa hiyo mimi niko tawi la Ikulu. Aha.
Kwa hiyo nyinyi mnasimamia wazazi.
Si mimi niko upande wa wazazi.
Mmejipanga vipi kuelekea uchaguzi mkuu?
Unajua CCM ina jumuiya zake tatu, ina wazazi, ina wa vijana. Sasa katika hizo jumuiya zote mzazi ndo mwenye chama. Nafikiri unajua mzazi ndo mwenye uzazi, mzazi ndo mwenye chama. Unaona tumezunguka nchi nzima kwa miezi hii miwili kwa siku 60 bila kupumzika. Tumekuwa mguu kwa mguu tukiuza sera, tukiuza manifesto yetu ya chama, tukieleza nini ambacho kimefanyika na kitakachokwenda kufanyika. Maendeleo kaka, hauwezi leo ukaanza maendeleo leo ukamaliza maendeleo leo. Hapana, kuna utaratibu wake. Na kwa sababu tunaye rais anaitwa Samia Suluhu Hassan, daktari, na watu wote tunajua alipokea nchi katika wakati gani, lakini unaona alivyosukuma gurudumu la maendeleo mpaka leo tuko hapa. Wewe ni shahidi yetu, mwandishi wa habari, umeona watu walivyojaa mahali hapa. Kwa hiyo tumekuja Dar es Salaam leo tukiwa siku ya pili kwenye kampeni za Dar es Salaam, tukiwa tumetoka Kinondoni, sasa tuko Ilala, tutakwenda kumalizia Temeke.
Sasa kama kiongozi wa wazazi unawaahidi nini sehemu ambayo kitengo ambacho unakisimamia kuelekea uchaguzi mkuu, hasa baada ya wewe unavyosema kwamba huenda mkapita? Je, ni kipi ambacho mnawaahidi wale ambao wako tayari kuangalia nyinyi kama viongozi ambao mnakwenda kuwapa nafasi?
Aha, okay. Unajua CCM kwanza natakiwa ujue CCM ni ndio chama chenye serikali ambacho kinaongoza serikali na tuna uzoefu. CCM ni chama chenye uzoefu. Mimi na wewe ni mashahidi kwamba chama ni kikubwa kuliko umri wangu labda mimi au wewe, kwa sababu ni tarehe 5 mwezi wa pili 77. Kwa hiyo tunachoweza kuambia ni kwamba Watanzania wanaona hii amani, wanaona huu uhuru na upendo uliopo, kwa sababu unajua mnaweza mkawa na amani lakini hamuheshimiani, hampendani. Maana yake ni kwamba kuna gap ya kiongozi. Lakini unaona CCM inaibeba nchi kwa pamoja, kuanzia watoto wana sehemu yao, wakubwa na kuheshimiana. Tunachowaambia wawe na matarajio kama kila mtu ambavyo aliona manifesto ya chama inachokielezea kwamba mama anakwenda kufanya nini na nini na nini. Na ndio maana utakuja kuona kwamba hata kama wilaya pia kuna manifesto kila mtu anapewa ya saizi hii. Kwa nini? Kwa sababu mtu aangalie kama wilaya mnaenda vipi, kama mkoa mnaenda vipi. Kwa nini? Kwa sababu ukisema katiba ya nchi nzima unaweza ikakushinda, au ukisema labda manifesto ya nchi nzima inaweza kushinda. Kwa kila wilaya, kila mkoa una manifesto zake ndogo ndogo, ili watu waweze kupata muda wa kuangalia hawa CCM walisema watatuletea nini, maji, wanaangalia hivi ilisema nini, unaangalia. Kwa hiyo unajua unachotakiwa kufanya.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Mimi naitwa Sofia, mwenyekiti wa shina la Pamba Road, kata ya Kivukoni, jimbo la Ilala. Mbunge wetu ni Zungu. Kwanza nataka kuongelea kuhusu mbunge wetu Zungu. Zungu alileta mikopo ambayo imetoka kwa Mama Samia kila kata. Kusema kweli, ile mikopo imetusaidia kina mama katika biashara ndogo ndogo, na ilikuwa ni hela inatosha. Sio kwamba ni mkopo mdogo sio 50,000 nini, hapana, hela ilikuwa inatosha. Kwa hiyo kutokana na uongozi wa Mama Samia, kusema kweli ametuona sana sisi kina mama, na kweli tunamfurahia, na ndio maana tarehe 29 tunaenda kumpa kura ya ndio. Pia mbunge wetu ametusaidia sana, kama pale shina la Pamba palikuwa kuna mafuriko sana miaka mingi, lakini alifanya kila njia mpaka sasa hivi hakuna mafuriko pale. Kwa hiyo tuko vizuri na diwani wetu pia yuko vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, sina mengi.
Asante. Okay, leo mmefika hapa kwenye kampeni ya mgombea urais. Kitu gani hasa ambacho baada ya kampeni umeondoka nacho?
Mimi nilichokiona kwa huyu Mheshimiwa Mama Samia, ahadi zake alizozitoa mara ya kwanza alipopata urais, aliahidi kama alivyoondoka yule mtangulizi wake Magufuli, alipopokea yeye alitoa ahadi akasema miradi yote aliyoacha marehemu Magufuli, tulikuwa wote ofisi moja, nitaitekeleza yote. Kwa kweli ameitekeleza. Nchi inapendeza, pamoja na bado ya nani sana, lakini imependeza. Ameweza kuimaliza karibu robo tatu nzima, au tuseme karibu yote amemaliza, kama bwawa la Mwalimu Nyerere, Busisi, Tanzanite, mabarabara yale. Amejitahidi kama mwanamke, amejitahidi, ameonyesha uthubutu. Kwa kweli tulikuwa tunashangaa afu tunampongeza, tunasema mama kama huyu hakutegemewa kuwa rais, angeweza kufanya vyote hivi, lakini ameviweza. Kwa hiyo bado anatuonyesha ni shujaa, Ni mama anaweza tena kutuongeza tena kipindi hiki kingine cha miaka 5, na tuna imani naye, na tuna mengine mengi tu zaidi ataweza kuyafanya mazuri zaidi kupita haya aliyomaliza nani. Ila tunachoomba mama aendelee tu kutuboreshea sana barabara zetu za mitaani ni mbovu, alafu nini maji nako yanakuwa na shida na vitu vingine vingi tu, lakini moja na yote tunaomba na usalama wa nchi. Sasa hivi kama tunakuwa tunaogopa ogopa, vijana wetu wakitoka wakirudi tunakuwa tunaogopa, lakini mama ameshatuhakikishia usalama upo. Tunazidi kushukuru Mungu, tunamwombea uchaguzi, tutamchagua tarehe 29. Bado tuna imani naye sana na tunampenda kutokana na hizi kazi nyingi anazozifanya za mabarabara, mahospitali. Kweli wananchi tumeona anaweza. Tunaona hakuna kiongozi mwingine anaweza zaidi ya huyu mama. Na kwa hiyo sisi wote tuna imani naye, na sisi ndio tunakaa mitaani na zio ni wajumbe, tunaona, tunasikia jinsi watu wanavyomuongelezea huyu mama. Wanasema huyu mama kwa kweli amejitahidi mno. Kweli kwa kweli amejitahidi. Tunamwomba Mungu tu azidi kumpa nguvu na uzima, aendelee atufanyie vitu vizuri zaidi ya hivi. Ndio hilo.
Asante.
Asante.